We all know kwamba weekend hii jambo kwenye au kuna something very big will take place katika fashion industry, miaka 10 ya Ally Rehmtullah. All the people ambao tuko kwenye fashion industry, we are so proud of him. Lakini kama team ya Storm tukaona this is not enough, inabidi tukae chini tufanye review, tuangalie setup, watu walivyovaa. Yani in all tunaangalia Ally Rehmtullah na miaka 10 yake, kitu gani kilifanyika, kitu gani kilimiss, kitu gani kilikuwa on point, what do we do, au tunaangalia tunachukua direction gani katika fashion event zinazokuja hapa Tanzania. As always, I go by the name of Liliane Masuka, call me Mrs. Top, na my glams zinakuwa zinasababishwa na Timeless Saloon, hair makeup proper. Ukija katika kivazi changu cha siku ya leo kimesababishwa na Girls Corner, Mama Manka Manka. So basi kwenye panel yangu ya leo itakuwa super hot, you don't wanna know nipo na nani, lakini let's take a short break. Tukirudi utajua ndani ya hii panel list niko na manguli gani, nani atapanic, eh? Nani atatoka povu, nani will be neutral. It's all gonna happen here. So siku ya leo nimebahatika au nimepata anaana kukaa kwenye panel moja na Martin Kadinda. We all know Martin Kadinda, the biggest fashion designer hapa Tanzania. Lakini pia nimepata fursa ya kuwa na fashion blogger katika we know fashion industry bila fashion bloggers hai exist. Nipo na Miss Popular, her brand name, lakini anafahamika kwa jina la Dada Miriam Daba. I like to call her sis. Na finally niko na Joujou House of Style ambayo huyu ni stylist ambaye anachipukia na anafanya vizuri sana. Tumeona kazi zake kwa watu kama kina Vanessa, kina Mimi Mars na wengine kibao. I'm not gonna judge anything so far kutokana na kazi zake. You already know mara nyingi zinapitaga hapa kwenye Storm Highlights. So I would like to take this opportunity niwakaribishe katika Joe. Though na if you don't know, tuko katika office ya Martin Kadinda. We have the new office in town. Yay! Lakini hata maji hatujapewa. Anyways, tunaendelea. Martin, mambo mzima?
Poa kabisa. Mzima kabisa.
Ilikaje ukaficha zile picha zako wewe kutaka sisi tuone kwenye miaka 10 ya Ally?
Maybe wapiga picha wameamua kunibania, sio kwamba nimeficha picha.
Jojo, unajisikiaje?
Ah, najisikia vizuri sana.
Leo kama umepania fulani hivi.
Ni kawaida yangu, you know I'm a stylist.
Okay.
Inabidi nionyeshe what I got.
Okay, dada Maria.
Yes.
No, hey, Miss Popular. Zile picha vipi?
Zipi sasa tunazoziongelea zipi?
Naomba nisahau kidogo kwamba kulikuwa kuna kitu cha Ally Rehmtullah miaka 10. Kuna picha tuliona hapa juzi kati watu tu, yani ukizunguka tu Instagram 2 3 post. Mshamba to the world. Was it called the hashtag?
Mshamba 101.
Yes.
Mi mshamba. Sasa nikawa najaribu tu ku experience vitu viwili vitatu vya tofauti.
Wacha. Anyways, and she is, you know.
She's very beautiful. Ni mama wa mtoto mmoja, huwezi ukaamini kwenye zile picha.
Unakwambia black don't crack wenyewe. Anyways, nafikiri moja kwa moja we all got an opportunity ya kwenda kwenye event ya Ally. Labda we can speak like overview like kwa from each, labda Martin, Miss Popular, Jojo, how did you guys find the event and everything?
I loved it. Kama mimi ni event organizer kwa upande wa maisha yangu ukiacha Miss Popular, na katika events za Ally, kitu cha kwanza wote nategemeaga ni bonge moja la event.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia ile setup yenyewe, decorations zilizotumika, lighting iliyotumika, muziki, yani kila kitu kilikuwa, ukiangalia, ukiingia Serena ile ukiangalia unasema wow, ile garden imebadilika, sio ile tena. Kwa ujumla ile show, event organization ilivyokuwa, kwa kweli nampa 100 over 100.
Mi kwa upande wangu nadhani nimeona improvement kubwa sana ya Ally Rehmtullah kutoka katika miaka ya nyuma ambayo alikuwa anafanya show. Na naweza nikakubaliana na Miss Popular kwa 100%, lakini sikubaliana naye pia kwa sababu kila mtu ana jicho lake. Nimeona makosa mawili matatu ambayo mara nyingi watu wengine hawezi kuyaona. Ally kwanza amefanya production mwenyewe. When it's your show you need to have a team ambayo itakuwa inafanya production. Kwa sidhani labda alikuwa na muda mwingi wa kufanya matangazo kuliko kujiandaa na timu yake kuweza kufanya.
Yes.
Sababu mwisho wa siku ametambulisha bonge la timu. Sasa nikawa najiuliza imekuwaje Ally akaenda kuirun show mwenyewe.
Of course. Yeah.
Hicho ndio cha kwanza. Pili, I love the setup ilivyokuwa ukiwa kwa mbali kuliko ukiwa karibu.
Yes.
Nilipenda the roses ukiziona mbali, lakini ukiwa karibu yani unajiuliza mara mbili mbili kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya muonekano wa mbali au kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kabisa naziona hizi hapa mbele.
But
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya najiona kwamba I'm not comfortable about it. Yani kwa setup ya nje ukiangalia it was like wow.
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 Amewezaje kuziweka hizi roses?
Yeah.
Lakini in real life ilikuwa tu ni kitu ambacho And then I loved the whole runway. And it felt like kama niko kwenye fashion week. I felt like I'm in
New
Somewhere uko
Yes.
York Fashion Week, Saudi Arabia
duniani. Yeah.
Cause the runway ilikuwa imenyoka, LED screens and music.
Fashion Week.
Mara kwanza wakati tunaanza show kidogo kwa pana kamiskelo,
Music speakers ilikuwa na kidogo na
Of course,
wakati
matatizo.
yeah.
tunaanza show, lakini baadaye ikaja ikatulia, the fireworks.
Yeah. The fireworks, of course, the fireworks.
That was
Yeah.
I think Ali alikuwa anataka show ya mwisho ya grand finale ndio iwe picha yake, na ndio nadhani ndio picha iliyotumika na watu
amazing.
Of course, yes.
wote. Kwa alikuwa ameimagine kwamba show yangu itaisha vipi.
Chafipi, yes.
Yes.
And then ukitaka kuangalia amepost akaandika kabisa king. Kwa it means alikuwa anataka ile feel ya kwamba fireworks, the whole people wamesimama standing innovation. Kwa alikuwa tayari kashatengeneza show yake na I'm sure amepata kilichokuwa anakihitaji.
Yeah.
And then I think pia ni wakati ambao sisi kama fashionista tunatakiwa tuongee na mabunifu wakubwa. I think Ali angeweza kusaidia kwenda kwa other fashion weeks ambazo tunazo Tanzania, wakaweza kuweka nguvu the same ile. Nadhani tuna fashion week kubwa Tanzania haina nguvu ambayo Ali anaipata.
Yes.
Kama kuna matatizo in between, wajaribu kuyarekebisha, kwa sababu Tanzania sasa inatangazwa kupitia the fashion week ambayo tuko nayo, kwa sababu ndio kubwa in East and Central Africa.
Yes. Yeah, of course. It's in Africa, true that.
Kwa it means hata hawa sponsor, yani I wish nione siku moja Mercedes Benz something something inaendelea kuliko ambavyo
Fashion Week, yeah.
Yeah.
imekuwa, au kama basi haiwezekani, basi hata Ali aje na another fashion week, we don't mind,
Passion.
Yes,
sio
Yeah, of course we
we can
hata mbili kwa mwaka.
don't.
have more than one.
Yes.
Yes, kwa sababu nguvu iliyokuwa hapa, kwanza nguvu ni kubwa, inatakiwa platform kubwa kwa wanamitindo wa Tanzania na wabunifu.
Alafu ni nguvu kubwa ya designer mmoja.
Yes. Mmoja. Oh, yeah.
Yes. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kuna wanamitindo wengi wa kupata nafasi, but imagine kama ile ingekuwa ina other designer within. It means wanamitindo wengi wangepata nafasi.
I'm even getting the goosebumps
You
Actually,
thinking of it.
understand?
kwa mimi nilivyokuwa na vision 10 years of Ally Rehmtullah, I expected kwanza ingekuwa hata unajua ile unapokuwa kama hata kwenye masumbu unakuwa na wale wanapigana kwanza wa mwanzo mwanzo kabla hajaja
Yeah. Wanaosafisha
Yes, and then
final.
njia,
legendary
So I
yes.
anakuja.
expected kwamba kutakuwa na wale ambao watawaanzisha wale wadogo wadogo ambao wanawapa platform waanze, alafu atakuja yeye, yes,
Internship ambao wako kwake.
Yeah.
Yes.
anakuja kumaliza hii kama legendary, alafu pale sasa ndo nasema kwamba ni 10 years of nimekuwa kwenye hii na sasa hivi ni hawa nawalea, tumetokea hapa, tulikuwa hapa, sasa hivi tupande tuelekee huku.
Okay, yeah, that's a very good, yeah.
I expected something like that pia.
Nadhani pia ni wakati wa kutua wa kweli. Maybe Ali is very selfish, anatakiwa akumbuke kwamba kuna watu wengine wanamwangalia.
Kuna watu wengine, yes.
Maybe anafanya kazi sana ionekane, lakini kwenye 10 years of Ally Rehmtullah tunatakiwa tuone introduction of
Other people.
Of course.
yes, hata kama hawatakuwa chini ya brand yako, lakini mwagroom hawa watu wa kiasi fulani wameweza kufika.
Of course, it's true that.
Yes,
Unajua umesema umenikumbusha kwa sababu Ali amekuwa akiwork na hizi brand ndogo ndogo kama sijui Manyata, sijui kina nani.
Yes. Manyata
exactly.
So I think that's a very good point.
amejitahidi ku collaborate kwa sababu kama ukiangalia kwenye fashion show yote accessories zote zilikuwa za Manyata.
Yeah. Sure, yeah. Manyata, yes.
But
But giving them that
Yes, at least that's there. Lakini that unakuta kuna nguo nyingine I look at the clothes, I don't even recognize kuna zile accessories.
accessories, yes.
Na kuna nyingine ambazo sasa the accessories show, they stole the show. Unaangalia unaona tu wow, those bangles. Kuliko hata kuangalia kwenye nguo, lakini ilikuwa ni percentage ndogo sana.
Lakini in mind you wouldn't think that is Manyata because we all have that is Ally Rehmtullah's nani.
Yes. It's Ali, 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 yeah.
And I believe kwenye kukua kwa brand hakukui kwa kuwa wewe ni you are powerful.
Anyways, yeah. Yes.
Unakuwa kwa sababu una pack ambayo inakuja haiwezi kuguswa, ni kwamba sisi ni watoto wa brand fulani ambayo inakuwa.
Fulani, yes.
Kwa hiyo maybe from this show kwamba tushakuona, tumemwona Ali, you are very big, you are very strong, tunakuamini, but please kuna watu wengine ambao wanakuangalia kama role model wao kwenye opportunity kama hizo unazozifanya, try kuwabeba hawa watu kwa sababu we are all tuna hustle. Kwa hiyo make sure kwamba na hawa watu wengine wanapata nafasi ya kushine kupitia nyota yako ambayo inang'aa.
Oh.
Which I think is a message that can go to more than Ali. Yani message ambayo nadhani fashion designers, sio fashion designers peke yake, kwenye entertainment industry kwa ujumla.
Yes, of course. To this. Yeah.
Mtu unapokuwa na kitu chako kikubwa, hakikisha unabeba na wale wengine.
Na ukishakuwa ni mkubwa.
Wengine.
Wewe tayari ni mkubwa, beba na wengine.
Of course, hata pia watu wana complain so much like majina yamekuwa yale yale.
Yes.
Majina yamekuwa yenu yenu.
Yeah.
Tuko yenu nyie nyie.
Kabisa.
Yeah, of course.
Yote tumesikia huyu huyu huyu
Devil.
Yes.
wale wale.
Yeah.
Nitakwambia kitu kimoja ambacho kwenye fashion industry ya kwetu ya Tanzania. Industry ni ndogo sana na inahitaji nguvu nyingi sana uweze kujulikana na kusimama.
Yeah.
Watu wengi ambao wanakuja chini yetu wanataka kujulikana, hawataki kufanya kazi.
Kana, oh, of course.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwabeba watu, kila anayekuja mbele yako, bro nisaidie, kwa sababu yani mtu anataka na mimi nataka nitoboe nimvalishe fulani. Usifikirie kumvalisha fulani,
Yeah, of course.
Kwanza, yeah.
fikiria kufanya kazi nzuri ambayo, kwa sababu nataka kuambia mimi nimeanza kufanya maybe kazi yangu muda mrefu. Nakumbuka wakati naanza nilikuwa navaa mashati ya mtaani mtaani, ndio designer ambaye anatengenezea mashati kwa ajili ya wateja wangu.
Yeah.
Then mtaani akafika sema kaona, you know what, nishaanza kuona industry iko vipi. Now mtaani is very big. Yani ukianza kuongelea kama designer wakubwa nguo za kiume, mtaani hagusiki.
Ah, yeah. Of course.
Ushanielewa? Kwa hiyo lazima kwanza ufikirie uwezo kuwafikia watu, kazi yako iweze kukubalika na watu wanaokuzunguka, then ndio utaanza kufikiria mambo ya kutoboa na kujulikana.
Ni kweli.
Kwa hiyo majina ni yale, kwa sababu tayari watu washatengeneza ile vision ya kwamba Nikizembea ataingia mwingine. Kwa kila mtu ajitahidi, lakini ukishakuwa na kazi nzuri huwezi ukazuia kazi nzuri kuonekana.
Mwingine, yes.
Yaani kwamba wewe mwenyewe Lina utampigia tu simu designer, "I think I like your work, nimeiona Instagram, nimeona fulani amevaa."
Yeah, true that.
Yaani kwamba hata sisi tukibana bado buyers watakutafuta kokote kule uliko.
Yeah.
Miss Popular ni one word kati ya vitu ambavyo anavaga vitu ambavyo hata watu wengine hatuwajui, lakini kwa sababu ameona, amependa kinachoonekana, and then that's how you can manage kuweza kuonekana kwenye industry yetu.
Kana, yes.
And the support is needed a lot. Kuna watu wengi sana ukienda nje ya Dar es Salaam, unajua wengi tumeconcentrate Dar es Salaam.
Yeah. Of course, like ndo Tanzania.
Ukienda nje ya Dar es Salaam, there are designers out there. Ukienda Arusha kuna designers wapo, ukienda Morogoro, ukienda Tanga, kuna designers wapo. Ni ile support wanakosa kwa sababu mwanga upo Dar es Salaam peke yake na mwanga Dar es Salaam uko kina nani? Kina Martin. Kwa hiyo ni kazi sana kuwapata zaidi ya wale, kwa sababu hatutoki nje ya Dar es Salaam kuwakamata wale watu wa namna hiyo.
Yes, of course. And let's talk about the collection iliyopita pale kwa sababu tushaelewa, yani kama mtu ameshapata picha the collection ile. Amesha nguo kama 30 hivi.
I think kwa mara ya kwanza nime appreciate kazi ya Ally Rehmtullah.
Kwanza, yes. But hapo hapo hapo.
But nina tatizo moja, hakukuwa na story.
But
Kulikuwa tu na rangi zinatoka kama ni za mint, zinaenda mint, zinakuja neutral color,
Yes.
Neutral colors.
neutral color, zikija leather, leather. Yani I think Ally alikuwa hana story, ila alikuwa na vitambaa kwa akani
Sorry, yes. Weka twende.
yes, finishing ya nguo ilikuwa imekaa vizuri na kwa ma
Yeah.
For
stylist,
For some.
some, kuna some finishing ulikuwa unaangalia unasema
yes, kwa ambazo mimi nimeziona, yes, kwa sababu da Mariam, huwezi ukaenda hata kwenye fashion kidogo collection ukaipenda. The buyers can buy only a skirt or
You are right.
Yeah.
shirt. Kwa I think kama kungekuwa na buyers Tanzania, Ally angekuwa hata na piece tatu au nne ambazo zingeingia kwenye mzunguko wa mwaka ujao.
Zingeuzika.
Oh, yes.
Yes, ambao ananunua piece 10,000, 20,000. Yaani kuna visketi vilikuwa vinakuja vizuri.
Kumeche. Of
Kuna kisketi nimeona
Kuna some
course.
kimoja, kuna kisketi moja kilitoka naona kimewekwa vibunduki humu pembeni.
pants.
Ah, yeah.
Kile kingeuza sana kwa miaka ijayo.
Kwanza sana, of course.
Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
ilikuwa ni lazima kwenye collection yale lazima ukae utulie sana, unaweza ukapata labda kama zile cardigan, unaweza ukapata kasketi, unaweza ukapata top, lakini so far kwa miaka yote ya Rehmtullah, this year he has grown.
Yes. He has grown. Miaka 10 kweli.
Kwa kweli I agree with Martin 100%.
Yes. Yeah.
Hii collection nimekaa, nilikuwa nakaa nasema I can wear that, I can buy that, I can mix that with something else.
Yes, you know, yeah.
Unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinakushika.
Sika, ah, yeah.
Yes, ni tofauti sana na kama mfano collection ya mwaka jana ni tofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo this year, hata ya mwaka juzi. So this year ukiangalia ile collection ilivyokuwa inapita, kuna a lot of pieces ambazo natamani kama angerudi nyuma sasa akaviperfect, alafu akatafuta hata kuviingiza Mr.
Na kazileta kwenye market.
Price whatever, au maduka
Price huko kwenye
Na
ambayo tayari
kubwa.
ukiachilia tu mbali kupeleka Mr.
yapo. Yes.
Price, kuna kazi ambayo wengine kama ma stylist wanaweza katengeneza
Akachukua
Wakachukua, yes.
kazi, yes, kupitia yeye.
akatumia.
And then nachoweza kusema ni kwamba hata mimi ni mgeni kwenye hii industry ya mambo ya fashion, but kwa mwaka huu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. At the same time nimejifunza kwamba Tanzania pia tunaweza tukaendelea na ma stylist tunaweza pia tukakua kupitia hao mafashionistas na watu.
And pia nadhani pia kosa ambalo labda sijui, sidhani kama saizi ndani ya AR brand kuna stylist.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Nadhani Ally katengeneza collection yake vizuri, lakini hakuwa na stylist wa kuweza kuistyle ikaweza,
Ah,
Kuitengeneza
kwa sababu lazima uwe na mtu anaweza kuisaidia kuimerchandise collection yako.
Kusta, yeah. Kabisa.
yeah, true that.
Na zamani nakumbuka zamani sana mimi nilikuwa natengeneza collection, lakini nikakutana na mdada mmoja anaitwa Bea alinisaidia kustyle Kima collection mwaka 2012.
Like, yeah.
Yaani nilikuwa naangalia nguo zangu afu mpaka natamani kulia kwamba
Unajisahau
Yeah.
is
mwenyewe.
Yeah.
this nguo yangu mimi? Yaani jinsi atakavyo wewe unapotengeneza, yeye akija naitoa hii, no, lose
zinakuwa alive.
Yeah, you know.
this, put this. Yaani unajua kwa nadhani Ally pia angekuwa alipata stylist at the backstage, team ya ma stylist,
Yeah. Yeah.
Yes.
collection ingekuwa one of the best collection ambazo zimekutokea Tanzania.
Kabisa. Yeah.
I think that's the very important thing kwamba designers need to learn to work with a stylist.
Yeah. Wanatakiwa wafanye kazi kwa pamoja.
Umenikumbusha a certain incident, but I won't bring it up today because it's Ali's event. I think it's very important.